Alisema Anko Magu, kesho ina mimba na hatujui itazaa nini. Ni mfumo tu wa maisha unatutaka tutamani, lakini tusivuke mipaka. Tuwe na malengo, lakini asitufanye tudhalilike. Tukubali hatuwezi kuzuia matatizo, lakini tusiape siti yakae yakapumzika. Kila mtu hakikisha hadi mahusiano yake ni jambo salama na sio uwanja wa vita, kwa sababu dunia ina vita nyingi tayari. Fanya kazi mpaka uwe na uhakika kuwa hautakiwi kujitambulisha upya kila mahali. Ni pesa alafu mapenzi. Muunganiko mbaya kabisa kwenye maisha ni kuwa mpweke na maskini. Kataa unyonge, waoneshe kuwa no pia ni sentensi iliyokamilika. Maisha yetu ni muunganiko wa kudra na vyote ambavyo hatufanani navyo. Tulishawahi mara nyingi tu kuomba samaki tukaambulia nyoka mwenye sumu kali. Tushawahi kumwambia Mungu kuhusu kutupa almasi tukaambulia jiwe lisilong'aa hata kwenye nuru. Tukaomba utajiri akatupa uhai. Tukahitaji pesa, yeye akatuondolea matatizo. Tulimwomba ujasiri akawachukua tunaowategemea. Hii ilitufundisha tu kuwa jitihada hazijawahi kuzidi bahati. Ni nani sisi wa kuomba mvua kisha tuyakatae matope? Ni alipangalo yeye ndiyo lenyewe. Hatuna vipaji vikubwa sana, ila watu tunamwomba Mungu tueleweke kwa wengine. Ni kama msafiri asiye na zawadi, lakini dua yake afikapo apokelewe. Ndiyo sisi tunaweza kufanya kila kitu, lakini pia tunaamini bila Mungu hakuna chochote kinachoweza kutokea. Mwaka utaisha huu, huenda bila nusu tulivyopanga kutimiza. Utakuja mwaka na lundo la vingi vya kutimiza vile vile. Lakini unajua nini? Hakuna kikubwa tulichotimiza na kujivunia kama kubaki hai hadi leo hii. Tofauti na jana, leo tumeamka na vipaumbele vipya, na kwa bahati tu majina yetu hajakosekana kwenye listi na hayapo kwa waliotangulia. Tunaishi kwa neema Bwana.